Matano amesema timu hiyo iliandikisha matokeo duni kwenye mechi yao ya kwanza ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Arta Solar kwa sababu ilichelewa kusafiri kuelekea nchini Djibouti, lakini ana matumaini makubwa ya kunyakua alama tatu hapo kesho. Tusker ilitoka sare bao 1-1 na Arta kwenye mechi ya mkondo wa kwanza na itanuia kushinda mechi ya marudiano hapo kesho katika uga wa taifa wa Nyayo.
Kocha wa Tusker Robert Matano anaimani kuwa timu yake itashinda Arta Solar ya Djibouti katika mechi yao ya marudiano ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo hapo kesho. Matano amesema timu hiyo ilichelewa kusafiri kuelekea nchini Djibouti na kuathiri matokeo yao ambapo timu hizo zilitoka sare bao 1-1.
Tuko wote, tumetrain wote vizuri, kila mtu iko sawa. Kidogo injury Ibrahim ndo alikuwa na knock ambayo alipata Djibouti, na sasa hivi tuko home, at least tumerest kuliko vile tulivyokuwa kule.
Matano amesema timu hiyo ilichelewa kusafiri kuelekea nchini Djibouti na kuathiri matokeo yao ambapo timu hizo zilitoka sare bao 1-1, lakini ana kikosi imara kilichopumzika na kinachojivunia kucheza nyumbani, na hivyo basi kitanyakua alama tatu. Mabingwa hawa wa Djibouti wanahitaji ushindi ili kufuzu kwa raundi ijayo dhidi ya miamba Misri Zamalek. Timu hiyo mbili zilifanya mazoezi ya mwisho leo uwanjani Nyayo, Tusker ikifanya mazoezi mapema asubuhi na wakinzani wao jioni. Hassan Ali Hussein, Darubini Michezo.